Hautapendezwa na mdoli wa sasa.
Umenipiga mimi?
Unauliza jibu? Kizibo, usije ukanijaribu kwenye maisha yako yote. Usije ukajaribu tena huu ujinga wako. Mimi ni mtu ambaye naweza kufanyia jambo baya sana ambalo litaishi kwenye kumbukumbu za maisha yako yote.
Mdoli, umenipiga mimi?
Ndiyo, nimekupiga. Unataka nikupe na cheti au?
Utajutia kwenye maisha yako. Utajutia kwenye maisha yako mdoli kunipiga mimi.
Unanitishia? Hmm? Hizo level nimeshapita na ninafanya kweli. Kizibo, hebu nijaribu nikuoneshe jinsi ulimwengu unavyokimbia badala ya kuzunguka.
Mdoli, ama zako ama zangu.
Kwenda mwana kwenda, lione kwanza hilo, ndo maana inafanana na monster minywele eh. Hilo umepauka pau.
Dada, una tatizo gani? Upo sawa kweli? Mbona ulivyotoka sio kama ulivyorudi?
Yaani wewe acha tu, si huyu Kizibo jamani, yaani amekuja kuniharibia kabisa mudi yangu. Mwenyewe nimetoka hapa na furaha zangu, naenda nje kwa ajili ya kupokea nguo za mwanangu. Nafika pale hivi nje nakutana naye, alafu ananiletea mimi ujinga.
Pole, kakupiga au?
Ha? Anipige? Yaani Kizibo anipige mimi? Subutu. Kwanza Bajaji yuko wapi?
Kaka yupo ndani, nadhani atakuwa amelala na mtoto.
Hapa nishachafuka kabisa. Sikia. Hebu shika hii simu kwanza. Utaenda hapo nje uko ukapokee huo mzigo wa Jei. Mimi naenda ndani kupumzika.
Sawa.
Basi shoga yangu, sawa, usilie tena, utajiumiza bure.
Niumie mara ngapi Roy? Ni maumivu gani ambayo mengine kiasi gani nayohitaji? Sijui kama kuna siku nitakuja kupona haya maumivu mazito.
Sonia, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kuwa unaweza kutembea hata na hayo magongo.
Roy, usisahau kwamba dokta alisema sitakuja kusimama tena kwa miguu yangu mwenyewe zaidi ya magongo. Unajua hiyo inaniuma kiasi gani? Nahisi haya ni malipo yote ya mabaya ambayo niliyofanya huko nyuma. Nimepoteza mume, nimepoteza mtoto, nimepoteza familia yangu kiujumla, nimepoteza maisha bora kwa ujinga wangu.
Leo hii nimepoteza uwezo wa kutembea wa miguu yangu mwenyewe. Wewe unafikiri mimi nitaishije?
Sonia, mimi nipo kwa ajili yako. Baba Karobo, Mdoli, wote pia wapo kwa ajili yako. Kwa hiyo usikate tamaa, shoga yangu. Tutakusaidia muda na saa yoyote ile ambayo wewe utatuhitaji. Tupo tayari kuitikia wito wako.
Na hiyo ndo aibu ambayo nakumbana nayo kwa sasa, baada ya kila kitu, na hao ndo wamekuwa sehemu ya msaada wa maisha yangu.
Sonia, kila kitu kina makusudi yake, na mimi pia nimejifunza kutokana na makosa yangu.
Roy, niahidi kuwa utakuwa na mimi katika maisha yangu. Niahidi utaenda kuwa dada bora katika maisha yangu na sio rafiki tena. Niambie, hautakuja kuniacha mwenyewe kwenye hili dhoruba. Pia niahidi furaha yako itakuwa yangu na yangu itakuwa yako.
Sonia, nakuahidi mimi ni dada yako na wewe ni mdogo wangu.
Abujubuju, wewe ni kamanda abuju. Yaani kwenye njia za Joani usipite, pita huku kama mtoto wa kiume, uko maiki hadiko. Hmm? Siku unakuta labda wanamtesa baba, oya, mnamfanyaje dingilayo? Abujubuju. Kamanda langu, kamanda langu. I'm happy to see you baby boy, okay? Sasa sikia, inatakiwa ujifunze lugha tano tu kwenye hii dunia. Lugha ya kwanza ni lugha mama, yaani inamaanisha lugha ya Kiswahili. Nini, usianze ukorofi. Tunaambiwaga watoto wa kiume nyie mkiwa wadogo vinyinginyi mnakuwa wakorofi. Sasa ukinikorofisha hapa mimi nakung'ata meno kwenye mikono. Nikung'ata nini? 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 Sikia. Sikia sasa, niambie sasa J. J, kwa mfano hapo ikitokea nikwambie hivi, niambie J, alafu ukaanza kuongea, unafikiri nafanyaje? Nakutupa hapo chini. Takuita katoto kama ajabu hapo juu. Hapa sasa ndo najiona nimekamilika kuwa na mtoto wa kiume kama wewe. Kunja ngumi na kufundisha kupigana. Kunja ngumi. Yaani nakufundisha kupigana, siku ukikuta wanamuonea baba, wewe ndo unapambana, sawa?
Sasa ndo nini hivyo mke wangu? Hmm? Yaani umenikuta niko nacheza na mtoto vizuri, umemchukua hujaongea chochote afu narudi hivi. Ndo nini?
Wewe, huu ni muda wangu sasa, kwa sababu humu ndani sasa hivi nimekuwa kama sionekani. Maana mchana Jei, usiku Jei, asubuhi Jei, jioni Jei. Kwani mimi unioni?
Unajua mke wangu unajisaulisha. Je, si mtoto wako lakini?
Na wewe unajisaulisha pia. Hata mimi ni mtoto wako. Hmm? Kwani sasa hivi haunipendi dadi?
Kwa sasa hivi hapana, sikupendi.
Kwa mimi unipendi?
Kwa kweli sikupendi. Achana na mambo ya watoto au mambo ya sikupendi na kupenda, sijui ni mambo ya watoto. Jamani, si wewe si mtu mzima lakini.
Makubwa haya. Kwa mimi ndo sitakiwi tena humu ndani.
Ah. Nakutaka sana mke wangu. Unajua nini? Huu muda tutafute katoto kengine. Au unasemaje?
We baba, kumbe una mtoto sasa hivi? Ah, we una huruma.
Sikia.
Toka hapa. Shamba. Inatosha sasa Kizibo, inatosha. Kwa hiyo mimi huruma yangu ndio imeniponda, si ndio? Ina maana nilifanya kosa kukusaidia, si ndio?
Samundu nisamee, wallahi na pia hivi shetani tu alinipitia. Mungu wangu. Samundu, naomba nisamee mimi, nisamee mimi.
Shetani? Shetani gani? Yaani unanyanyua miguu yako hapa, unamfuata mwanamke wangu, unaenda kumwambia mimi na wewe tuna mahusiano na una mimba yangu kweli? Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Umeona ulichosababisha Kizibo? Umempoteza mtoto wangu ambaye nilikuwa namsubiri kwa hamu na kwa muda mrefu sana. Kisa wewe pumbavu mmoja ambaye nilikuamini.
Samundu, wallahi naomba nisamee. Haikuwa dhamira yangu mimi. Nilikuwa tunataka nimtumie ili niweze kubaki kwenye hii nyumba. Nisamee, nisamee kakaangu, nisamee.
Nyamaza Kizibo, nyamaza. Usiendelee kuongea kitu chochote. Maana utaendelea kunipandisha hasira yangu tu. Umenifanya nichukiwe mawangu. Kwa nini lakini? Sasa hapa naelewa kwa nini kaka yako hataki ukaribu na wewe.
Samundu, wewe sio kama kaka yangu. Wewe ni mtu mwema hivi nakwambia Samundu, nisamee. Sijui hata niongee maneno gani Samundu, mimi naomba tu niwie radhi. Nipe nafasi hiyo hapa moja tu Samundu, na pia hivi sirudi tena. Naomba tu nafasi Samundu, nirudi ndani. Samundu, ndani makopo yameisha. Naomba nisaidie.
Kwanza ishia hapo hapo. Mimi sina dada kama wewe. Umeipoteza hiyo nafasi. Siwezi kukupa last chance. Umeiona hii sura? Ukiiona popote pale ipitie mbali, na ukiiona popote pale kimbia mbali, maana nitakuja kukufanya kitu ambacho Tanzania nzima hawatakuja kukisahau. Vyombo vya habari vitanisimulia kwa unyama nililokufanyia wewe mwanamke. Toka!
Jomba, ule mzigo tuliopiga mchana mwanangu. Oh, uko na hela kishenzi. Ile pochi ninavyofungua tu hivi mwanangu, minoti kibao. Oya, mibunda ya hela wanangu. Hamwezi amini wanangu. Yule dada ana hela. Ana hela chafu sana yule. Kwa muonekano ule.
Oya, sikilizeni. Ili lile pale linakuja.
Dili gani na wewe? Mtu mwenyewe yule ukimwangalia hana hata mia pale alipo. Njaa tu pale, hamna hata dili.
Oya, mimi siongelei masuala ya pesa. Mimi naongelea mambo yetu yale ya mshenyenta.
Ah, kumbe mambo ya hivi.
Sasa nini?
Hapo mwanangu kanena au vipi?
No, Kizibo! Kizibo!
Wewe, kuna nini?
Nahisi kuna shida. Moyo wangu na wasiwasi sana. Na woga pia juu ya ndoto niliyoiota. Kizibo atakuwa kwenye matatizo makubwa.
Mume wangu, hebu naomba urelax kwanza, sawa? Na umemwota Kizibo kwa sababu leo tumemwongelea sana mchana.
Hapana, sijui nikueleze kwa namna gani, lakini hii ni tofauti zaidi. Moyo wangu na wasiwasi, nahisi vibaya sana. Wasiwasi umepitiliza moyoni mwangu, mke wangu.
Au nikakuletea maji ya kunywa kwanza?
Hapana, mbona naogopa sana mke wangu. Ona mikono yangu inavyotetemeka.
Mbona unanitisha? Umeota nini kwani?
Ndoto niliiota inatisha kusimulia usiku.
Sawa. Kwa sasa mimi nakuomba tu ulale ili uweze kupata utulivu. Alafu kesho mapema tutaenda kumtafuta Kizibo. Sawa mume wangu?
Sawa, lakini naomba kwanza niende sebuleni.
Hasararo pesa makaratasi kuichagua kwangu na zangu kasoro, bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie.
Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.